Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Judith Edison, ninasali katika kanisa la FPCT Kazuramimba. Tunamshukuru Mungu kwa vile sikukuu inavyokwenda, inakwenda vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyekuja kwa ajili ya kuhudumu kwa ajili ya Krismasi. Amekuwa baraka sana kwa kanisa, amekuwa baraka sana kwetu. Tumemwona Mungu akimtumia na ametujenga vilivyo. Somo la leo lilikuwa nzuri, tumebarikiwa, tumefunguliwa. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa mgeni wetu, tumefurahia. Pia kesho ipo ibada asubuhi itaanza. Pia tunaendelea kumuomba Mungu atubariki na azidi kumtumia mtumishi aliyekuja kwa ajili ya kufundisha, tuzidi kujengwa pamoja naye. Ni hayo. Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Yohana Sefania, ni mkazi wa hapa Kazuramimba, nasali katika kanisa la FPCT hapa Kazuramimba. Na pia asubuhi tulikuwa na ibada, na ambayo ibada hiyo mtumishi wa Mungu Zakaria kutoka Kigoma mjini Mwanga alikuwa akitoa maneno ya Mungu, na katika maneno hayo ya Mungu tumebarikiwa sana sana sana, na imani watu wengi wamebarikiwa. Na pia hapa tumejiandaa na ibada ya kesho kama sikukuu ya Krismasi. Tumejiandaa vizuri, mimi na rafiki zangu na hata familia yangu pia tumejiandaa vizuri. Nawatakia baraka za Krismasi, Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninamshukuru Mungu katika ibada hii ya leo. Bwana Yesu ametubariki, ametufundisha. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu katika Krismasi yetu hii. Bwana ametuonyesha miujiza mikuu na Bwana amefanya matendo ya ajabu. Sasa tunamshukuru katika hilo. Tunasema aendelee kututia moyo katika Krismasi yetu ili kwamba tupate kumaliza vizuri katika siku ya kesho, na Bwana apate kuwabariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Bikorimana Frenki, natokea katika kijiji cha Kazuramimba. Hivi punde tumetokea kwenye ibada ya Christmas. Tulikuwa na mtumishi Zakaria kutoka Mwanga, ametuhubiria vizuri, ametujenga, ametutia moyo. Na kwa siku ya kesho najiandaa kwa ajili ya ibada ya Krismasi. Mimi na familia yangu tupo vizuri. Namshukuru Mungu sana. Asanteni sana.